CPMR platform.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi katika kaunti ya Makueni, Mwengi Mutuse, amewataka wakazi wa maeneo kame na nusu kame maarufu ASAL kukumbatia ujuzi ama uvunaji wa maji na kujitenga na utegemezi mkubwa wa kilimo cha kutegemea mvua, akisema hali ya mvua kutotabirika imefanya shughuli za kilimo kuwa ngumu kwa muda mrefu katika maeneo hayo. Alisema jamii zinapaswa kuzingatia kilimo endelevu na matumizi ya umwagiliaji maji mashamba ili kuimarisha usalama wa chakula na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza huko Makindu, mbunge huyo wa Kibwezi Magharibi amepongeza juhudi hizo, akisema zitasaidia kuinua maisha ya familia zilizo hatarini na kuimarisha uzalishaji wa kilimo endelevu.
Rain-fed agriculture. Mambo ya kutegemea mvua ndio tuweze kufanya ukulima imeonyesha kwamba it is not sustainable. Haiwezekani sasa tuendelee kutegemea mvua ndio tuweze kufanya kilimo peke yake. Ndio sasa tuna hata kama serikali we are now moving to rain water harvesting, ndio tuweze kujenga mabwawa. Ndio maana juzi wakati tumepitisha the National Infrastructure Fund, ni tukiuza a government parastatal, hiyo pesa inawekwa hapo, inajenga ingine dams kubwa, ndio tuweze kufanya ukulima kama vile wanafanya Egypt, kama vile wanafanya Israel. So you are very aligned as Compassion because this is the future. The future is moving away from rain-fed agriculture to harvesting water in a sustainable way, ndio watu waweze kusonga mbele. Njia ya kumaliza umaskini, na ni lazima tupigane na umaskini, must start at the household level. Let's talk to our young people. Pia na wao waingie maneno ya ukulima, wafanye ukulima because ukulima ni kazi. Ukifanya mambo yako, ukileta sokoni, ukiuza, ukipata pesa, unajenga nyumba, unaoa bibi, unaendeleza familia. Tuko pamoja ama tuko?